Unaweza kaleta shida. Kwa wanyama kama hao ndo kama mbwa, paka, sawa, mbuzi na swala wamesema na panya, wote wanaweza kaleta nini?
Yeah. Mm. Mm. Ndio. Madhara.
Wakaleta madhara.
Mm.
Kwa sio kwamba na ni hiyo kitu, hiyo kesi nimefanya nini, tume experience wengi wanafanya ni wachinja au wanyama wanaitumia kama mishikaki kwenye hasa watu wasafiri hao wasiokuwa makini wananunua mishikaki hiyo, lakini pia wengine wanatengeneza kwa kufanya nini, kwa kuweka kwenye sambusa, sawa, wanaisaga wanaweka kwenye nini, kwenye sambusa.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana tunawaambia bwana, usile nyama ambayo hujafanya nini, hujaihakiki kwamba nyama ya nyama aina gani.
Mm.
Utaona tu nyama twingine tudogo tudogo hivi, wakati fulani hata hapa mjini wanafanya hivyo, unakuta kuna nyama zingine sio kwamba zile nyama ni za wanyama original, lakini unakuta ni za mbwa au wanyama wengine tofauti tofauti hao.
Mm. Mm.
Hadi kunguru wengine wanafanya nini, wanawadanganyishia watu, wanafanya nini, wanauza.
Mm. Limekaaje ulaji wa nyama ya mbwa halina madhara yoyote pasi na uwe unafahamu au ufahamu, achilia hii magonjwa yaliyokuja sasa hivi?
Kwa mfano kwanza tunasema ulaji wa nyama ya mbwa, kama hujajua kwamba ni nyama ya mbwa, kuna nini tunasema yapo madhara ambayo unaweza kupata, lakini kuna ulaji wa nyama ya mbwa kama unajua kwamba hii ni nyama ya mbwa kabisa, pia yapo madhara yake.
Mm.
Kwa mfano mtu ambaye hakujua kwamba hii ni nyama ya mbwa alafu akala alafu akaambiwa ni nyama ya mbwa, kwanza ataathiriwa kisaikolojia, lakini pia anaweza kupata nini, madhara ya wale wadudu ambao wako ndani yake ambao wanaweza kusababisha homa ile tunaita iliyokuja ngeni ya nini, ya mgunda, kama huyo mnyama atakuwa ameathiriwa, aliathirika, sawa.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kwa yule ambaye anajua, kuna watu wamesha experience. Kwa mfano hii kesi inayokuja ya mgunda huku habari ya kusini, watu wame experience kula nini, panya.
Mm.
Kwa hawakujua kwamba hawa panya wanaweza kaa na hitilafu hizo, lakini baadaye imetokea nini hizo hitilafu, ndio kuja kugundua. Sasa hivi tukiwaambia watu wasile nyama za nini, za panya, nadhani watakuwa wanaelimika kidogo, japo inakuwa ni ngumu. Kwa mfano hata nyama fulani ya nguruwe, watu tumewambia wasitumie nyama ya nguruwe inayoweza kusababisha magonjwa kama kifafa na magonjwa mengine ya minyoo, lakini bado watu wanafanya nini, wanakula tena, wanasema hii tamu.
Mm. Mm. Sasa daktari, tunataka kufahamu, tubaki tu kwenye hii ya ulaji wa nyama ya mbwa. Huenda wengine wanafahamu kuna madhara yote kama ni kila nyama ya mbwa mimi labda ina madhara yote, maana hatuoni kama ni mmoja ya mnyama ambaye amerasimishwa kuchinjwa hapa kwetu Tanzania.
Okay. Kwanza, jambo la kwanza, mnyama mbwa hajarasimishwa kwa ajili ya chakula, japo binadamu tunajichagulia kula chochote kile tunachopenda kwa kuona kwa macho na kwa uroho tunaita au uchu wa kuhitaji hivyo vitu, lakini mbwa pia ana aina fulani ya virus na bakteria ambao wanao uwezo wa kumuaffect nani binadamu.
Mm. Mm. Okay.
Ni sawasawa na unapokula jamii hawa ya, yani kila mbwa au sawasawa na kula jamii ya nyani au sokwe.
Mm. Mm.
Kuna aina ya virus ambao wakiingia kwenye mwili wa binadamu, mara nyingi binadamu tuna kinga dhaifu kuliko hao viumbe. Kwa unakuta yani wale wadudu wanatuathiri kuliko huyo nani, huyo mbwa. Na pia kuna pia mbwa tunasema ana sumu fulani ambazo yani kiingia kwa binadamu ni ngumu sana kuitoa.
Mm. Mm.
Ndio maana huwa mara nyingi hata mbwa wenyewe wanapewa chanjo zao. Alafu pia wewe binadamu uking'atwa na mbwa lazima upate nini, ukapate chanjo ambayo inagharimu hela kubwa sana, ni shilingi 30,000 kwa kila sindano.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona madhara yake yalivyo makubwa. Yaani ina maana utachoma sindano kama 10, lakini kila sindano ni shilingi ngapi?
30,000.
30,000. Nadhani hapa ni shilingi ngapi hiyo hela inakuja hapa? Mpaka ina maana ije iishe hiyo nini, na hiyo sindano ni kali sana.
Mm.
Kwa hiyo mbwa ana madhara. Kila anayekula, japo wengi wanaonyesha kwamba hawadhuriki, lakini kula mnyama ambaye ameathiriwa tayari, ana magonjwa au basi ambao wanaleta shida katika mfumo wa ini, ndio anaweza kusababisha matatizo makubwa.
Mm. Dokta, tubaki hapo hapo. Mimi mbwa wangu labda nimempima na nimegundua hana tatizo lolote, na nimekuwa nikimchanja, nikichinja, vizuri, nikala peke yangu pasi na kuwalisha watu wengine, ni sahihi, nitazurika?
Ya, ni uko sahihi, unaweza ukawa umemprotect na dawa mbalimbali, lakini bado ile hali ya nyama hiyo ya mbwa, hata kama hakuasilia na huyo virus, bado ana virus wengine ambao ni wengi sana, ambao kuja kuwafanya nini, kuwaondoa kirahisi kwa kula hiyo nyama au kuchoma hiyo nyama, bado inakuwa ni ngumu sana kuwafanya nini, kuwaondoa. Na hawa virus wanaweza kawa hawawezi kuathiri kwa hapo hapo, ila baada ya miaka kadhaa wanazidi kufanya nini, kushamili katika mwili wako na kukuletea shida baadaye.
Wito wako kwa jamii na kusikiliza sasa hivi, akina Kivuyo na wengine ambao wanapenda kula mishikaki hii, hata wakati mwingine nyama za mafungu sokoni, ni upi kama daktari?
Nishauri kwa wasikilizaji kwamba ulaji wa nyama yoyote isiyothibitishwa ni hatari kwa afya yako. Mishikaki, mnachoma mishikaki, mnachoma sijui nini, vyote vina madhara makubwa sana katika afya ya binadamu. Ni lazima vithibitishwe tena na mtu aliye na taaluma ya afya ya binadamu, la sivyo ukila. Ndio maana wengi tunahudhuria sana kwenye waamini wengi, japo wengi waoga kufika hata hospitalini kuchunguzwa. Kwa hiyo wengine wanakuta wanakufa ghafla, kumbe alishafanya nini, alishaathiriwa vibaya sana na virus fulani iliyotokana na hawa wanyama. Unaona sasa hivi magonjwa yamekuwa mengi mengi mengi, hasa yanatokana na nani? Na wanyama. Ukiona kuna hizo tauni, kuna hizo nini, lakini zimeenda hata kwa wanyama wengine, ambapo zamani mlikuwa nadhani kwamba ni paka tu ndo anaweza kaleta tauni au panya, lakini sasa hivi unaona wanyama wengine wanaweza kupata magonjwa kama haya au kuleta magonjwa kama haya.
Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako na hichi ambacho umekitoa elimu kupitia Pambazuko la 94.1.
Asante, karibuni sana.